Masimba, mwandaaji wa kipindi cha The Mboni Show. Leo tumejumuika hapa kwa ajili ya The Mboni Show Orphans Eid Day Out 2021 nikiwa na vituo 7 vya watoto yatima kutoka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna watoto karibia 428 humu ndani. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi mnajua The Mboni Show, Mboni Masimba nafanya sana giving back to community, especially kwa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa nafuturisha, tunakuwa na nyinyi pale Karimjee, lakini safari hii nimeona isiwe iftari, iwe Idi ya pili, nikutane na watoto tucheze kama ambavyo mnaona uwanja umeshine, kuna michezo ya kila aina. Hii yote ni kwa ajili ya kuwapa furaha watoto, na kila siku nasema watoto yatima ni sehemu ya maisha ya Mboni, ni sehemu ya maisha ya The Mboni Show, na watoto yatima ni wetu sote. Kwa hiyo nashukuru sana nyinyi wote waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo kwa ajili ya tukio hili likiwa ni mara ya kwanza, na nina imani kabisa kwa nguvu za wadhamini ambao wametudhamini hili litakuwa ni endelevu. Nawashukuru sana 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 wadhamini wangu ambao wameweza kufanikisha hili jambo. Mgeni wetu rasmi ambaye ni balozi wa Uturuki Dr. Mehmet, namshukuru sana sana kwa kunishika mkono kwenye hili. Ni balozi ambaye wa kipekee, ana moyo wa kipekee. Najuana na mabalozi wengi, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anaguswa sana na hawa watoto. Kwa hiyo hili tukio limekuwa jepesi kwa ajili ya kwake yeye. Bila kusahau Yepi Marquez. Yepi Marquez, thank you so much guys. Yani mpaka nasikia kulia. Yepi Marquez wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Na bila kusahau kuna surprise kubwa sana ambayo itatokea leo kutoka Turkish Airline. Thank you so much Turkish Airline. Niko nao hapa, lakini naomba nitambue kwanza wadhamini wetu wote tuliokuwa nao hapa. Asante sana Asas, asante sana Asas kakangu Faraji. Thank you so much. Thank you so much Silent Ocean. Asante 4KS Security. Asante sana Bakhresa. Kama mnaona watoto juice, maji tunapata kutoka kwao, bila kuwasahau jamani, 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 wadhamini wangu sioni Kilombero Sugar kwa ajili ya sukari, zawadi kwa watoto, Nyasa Tour kwa ajili ya usafiri ya watoto. Kwa hiyo nawashukuru wote Chocolate Princess ambao ni kampuni ya ambayo ndio ina produce The Mboni Show. Kwa hiyo Open Saint pia wadhamini wetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha hili jambo. Lakini kwa siku ya leo itakuwa ni tofauti sana, naomba watoto wasisikie, najua wako mbali. Kuna kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania, and this is Thailand from Turkish Airlines.
Hi, my name is Taylan. I'm the sales. Okay. I'm the sales operations manager of Turkish Airlines in Dar es Salaam. As Turkish Airlines, we are happy to be a part of this event because children are our future, they are our hope. And now, if we can bring just a little bit hope to these orphans, it's a great job. And we are trying to connect their heart to the world as Turkish Airlines. How we are connecting the Tanzania to the world. Thank you so much.
And nimalizie tu Turkish Airline kisilisili tu. Turkish Airline leo watafanya tukio ambalo ni la kihistoria. Tutatafuta washindi kutoka vituo vyote 7. Kwa hiyo tutatafuta washindi wawili. Wakishinda maswali yetu ambayo yako tayari, basi wana tiketi zao 2 kwenda Uturuki, kwenda kutembea, kwenda na kurudi. Kwa hiyo nawashukuru sana Turkish Airline kwa hii, ni kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea. Imagine mtoto yatima hana passport, mtoto yatima hajawahi kufikiria kusafiri, mtoto yatima anaona, yani kuna vitu ambavyo hajawahi kufikiria, leo hii anashinda tickets ya kwenda Uturuki. Mimi mwenyewe nina imani hapa waandishi wangapi wenzangu tumeenda Uturuki hatujawahi kufika, lakini leo itakuwa ni tukio la kihistoria. Tutapata washindi wawili ambao watasafiri na Turkish Airline kwenda Uturuki.
Jina langu ninaitwa Sifa Johni na kituo changu kinaitwa Sifa Group Foundation Children Center. Ni kituo ambacho kina watoto 52, tunapatikana Bunju B mwisho kabisa. Na mimi tukio hili la Mboni aliloliandaa ni tukio zuri sana ambalo tumelipenda sana, lina faida sana kubwa sana kwa sababu kwanza linawakutanisha watoto. Watoto wanapata kufahamiana, watoto wanapata kujua kwamba na wenyewe wamependwa, watoto wanaona kwamba kuna watu wanatujali. Ni kitu ambacho ni kizuri ambacho Watanzania wengi wangejitokeza kufanya vitu kama hivi, watoto wangekuwa wanajisikia fahari sana. Kwa Kwa hiyo ni tukio ambalo limefanya watoto wawe na furaha. Kumfurahisha mtoto hasa yatima au mtoto anaishi katika mazingira magumu ni baraka pia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili tukio limekuwa ni zuri sana, hata watoto wangu wa kituo cha Sifa wamefurahi sana nilivyowaleta mahali hapa, wameonyesha furaha yao, na niseme kwamba Watanzania wengi wangejifunza kutoka kwa Mboni. Ni kitu kikubwa sana amefanya Mboni. Mungu ambariki na amzidishie mahali alipotoa.
Kwa majina naitwa Hajati Zubeida Abdallah na ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha kulea watoto yatima na wenye mazingira magumu Amani Foundation for Orphanages ambacho kipo Kibugumo Kigamboni. Kituo chetu kina watoto 54, 20 wa kike, 34 ni wa kiume. Tukio hili la leo ambalo ametuandalia The Mboni Show ni tukio moja kwanza kubwa sana, tukio moja zuri, tukio moja limetuheshimisha wenye vituo vya kulea watoto hawa mayatima, kuwakusanya watoto katika kwa pamoja, watoto mbalimbali, vituo mbalimbali, ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu watakuwa wameonana, wametambuana, lakini pia watacheza michezo kwa pamoja, michezo mingi iliyoandaliwa hapa na The Mboni Show, basi wataburudika watoto kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana sana. Lakini pia niseme katika taasisi zingine au kampuni nyingine au watu wengine wowote, basi na wao waige mfano kama huu wa The Mboni Show, kuandaa kitu kama hiki, kuandaa jambo kama hili la kuwakutanisha watoto na kuwafariji na kuwalisha na kuwapa zawadi mbalimbali kama alivyoandaa leo The Mboni Show. Lakini inshallah pia watembelee katika vituo vya mayatima, vituo vya mayatima, yani isiwe hapa tu katika uwanja huu leo, tukimaliza hapa tumemaliza, lakini wapite katika vituo kimoja baada ya kingine, waangalie changamoto zilizopo katika vituo. Ikiwa hakuna vitanda wanunue vitanda, hawana magodoro wanunue magodoro, mazingira yao yani ni si rafiki, basi wawatengenezee mazingira yani yawe mazuri ya kuishi watoto mayatima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu The Mboni Show ambariki kila siku.
Nashukuru kwa nafasi niliyoipata, lakini zaidi nishukuru Mboni Show kwa wakati na fursa aliyoitoa kwa ajili ya watoto hawa ambao ni watoto wenye uhitaji, lakini zaidi ni kwamba wanahitaji upendo, wanahitaji faraja, lakini pia wanahitaji kupata nafasi ya kutoka angalau waweze kujumuika na wenzao kama ilivyo siku ya leo. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki sana Mboni Show, lakini zaidi nishukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakijitokeza wakati wote katika mahitaji mbalimbali ya watoto. Kituo cha Mwandaliwa kipo Mbweni, karibuni sana. Kina idadi ya watoto wapatao 72, kati yao 31 ni watoto wa kike, lakini 41 ni watoto wa kiume, na watoto hao wote wanasoma katika shule mbalimbali zikiwepo shule za msingi, sekondari, vyuo vya ufundi na hata vyuo vikuu. Basi kwa siku ya leo napenda kushukuru sana vyombo vya habari, lakini pia napenda kushukuru ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni kwa kazi nzuri wanaotusaidia kupitia kuwalea watoto hawa. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Niseme asante sana na nashukuru sana. Yes. Umuhimu wa tukio hili kwa watoto linasaidia katika mambo tofauti tofauti. Kwanza ni fursa kwa watoto, kwa sababu watoto tunaishi nao sehemu moja wakati wote, lakini wanapopata fursa ya kucheza, kwanza wanabadilisha akili zao, lakini pia wanapata interaction kupitia watoto wenzao. Kwa hiyo hii inakuwa ni fursa kwao kujifunza vitu tofauti tofauti, na hivyo kuwa sio wageni kwa vitu wanavyoviona. Yeah, asante sana. Kwa jina naitwa Omari Abdu Kiaruzi, ni katibu kutoka kituo cha watoto yatima Mwandaliwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.